Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Travel TV? Si tunakwambia furaha yako ni hapa. Huwezi kupata sehemu nyingine furaha kama sio Travel. Kama nilivyo kwisha kuzungumza na nyie kwenye kipindi kilichopita, tulizungumza hapa kuhusiana na hali ya Yanga. Leo tunakwenda kuitazamia pia klabu ya Simba ambayo itakwenda kuwa na mchezo masaa machache kutoka hivi sasa. Hali ya kundi ilivyo, lakini nafasi yake ya kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo fainali. Amebakisha idadi ya michezo michache ambayo ni mitatu, ikiwemo mmoja anaokwenda kucheza leo dhidi ya CS Sfaxien pale nchini Tunis. Nikianza na upande wa Rashid, atakwenda kutuambia analitazamaje kundi la Simba, lakini pia anaionaje nafasi ya Simba kuelekea kufuzu hatua ya robo fainali. Karibu Rashid.
Sawa. Mechi ya leo ndo itakwenda kudetermine kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye safari ya Simba kuelekea robo finali. Uzuri wa rekodi ya Simba, hajawahi akiingia kwenye group stage hajawahi kuishia kwenye hatua hizi za mwanzoni, kwa maana ya kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata, kwa maana ya robo finali. Na ukiangalia msimu huu kwenye group lao ni kama yani, hili ni group gumu ambalo nadhani Simba amekutana nalo msimu huu, tofauti hata na misimu labda iliyopita. Alishawahi kuongoza mbele ya Ahli Simba tunazungumza sasa hivi kuna baadhi ya timu alikuwa ameshaziacha point, lakini ukiangalia kwenye grupu la sasa hivi jinsi walivyo, ambaye hana alama na hana matumaini ya kwenda mbele, though kwenye mchezo huu unaweza ukaanza kumshtua, labda alikuwa usingizini, ni Sfaxien ambaye anacheza naye siku ya leo. Sasa Simba ukiwaangalia wanaona mchezo huu ndo unaweza ukawa una advantage zaidi kwao kuweza kupata nafasi ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu timu ambayo wanakwenda kucheza nayo ni timu ambayo haina alama hata moja, ina alama 0, lakini ni timu ambayo na wao pia kama wapo kwenye kujitafuta zaidi, hawafanyi vizuri hata kwenye, ukiangalia kwenye ligi yao ya ndani sio timu ambayo ina compete vizuri. Yes. Sasa unaona kabisa ukiwa kuna kwenye group lenu kuna timu ya namna hii, still mnakuwa nyie mna advantage zaidi ya kuweza kufanya vizuri kwenye kila mnapokutana, kwa sababu mnajua huyu ndio itakuwa daraja lenu la kupata alama nyingi. Sasa kwa leo unaona Simba kabisa wana advantage ya kufanya vizuri. Shida ni kwa sababu Simba wanacheza ugenini na rekodi ya ugenini Simba sio nzuri sana, lakini sio mbaya sana, sio. Lakini advantage iliyopo nyingine Simba kama wanaweza kufanya vizuri ni kutokuwa kuna mashabiki kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Sfaxien wapo kwenye adhabu ya kuto kucheza na mashabiki.
Kwa hali ya kundi kabla ya michezo kuanza kuchezwa, watu wengi waliiona nafasi ya Simba na hawakuweza kuona ugumu uliopo kwenye kundi kama ilivyo hivi sasa. Unadhani ni kushuka kwa ubora wa Simba au ni revo tu ya washindani waliokutana nao kwenye kundi kutokana na mambo yalivyo kwenye kundi la Simba mpaka ilivyo sasa?
Kwangu mimi nadhani sio kwamba kushuka kwa level ya Simba, ila kwa
Naamini Simba yupo kwenye kujenga timu yake msimu huu.
maneno ya kishabiki kwamba Simba anajenga, lakini kitaalamu Simba hajengi timu kwa sababu ana wachezaji ambao wameshacheza yale mashindano zaidi ya mara mbili mara tatu, na kitaka uangalie katika uwanja wa mazoezi wanakutana, sio wachezaji ambao anapigiwa simu huyu anakutana kwamba no, ndondo, ni wachezaji ambao wana muunganiko almost mwezi kama sio wanne watano saizi. Kwa hiyo tukisema kwenye kujenga, tukiharibu ndo tunasema kwenye kujenga, lakini tukishinda tupo salama. Kwa mtazamo wa kundi, kundi limekuwa gumu sana kwa baadhi ya timu zote, kwa sababu tunaamini kwamba mechi ndo mwalimu wa mechi. Ukiangalia opponent wa Simba, mechi walizocheza, walienda kwenye viwanja vya mazoezi kujiuliza na kufanya mazoezi kwa ajili ya opponent. Ukiangalia Simba ni mzuri sana katika mipira iliyokufa, lakini opponent wake anaweza kumwangalia Simba kwamba ye ni mzuri katika hii mipira, akapunguza makosa yale ile kwamba Simba asipate faida katika mipira iliyokufa. Je, Simba akishindwa kupata mipira iliyokufa maana yake Simba hashindi? Lakini hapana. Tunaangalia pia mwalimu leo ana kazi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia opponent wa Simba anaenda kukutana naye ni opponent ambaye ana makosa ya kiuchezaji, lakini ni mzuri anapopata nafasi. Ukiangalia mechi iliyopita waliweza kupata katika nafasi tatu, nafasi moja iliweza kuzaa goli, na miongoni mwa watu waliopata nafasi tatu ni watu tofauti, lakini kila mtu katika nafasi mbili aliweza kufanya kitu ambacho kiliwashangaza baadhi ya washabiki na hata mwalimu wa Simba pia. Ukiangalia kwa upande mwingine, Mwalimu Fadlu ni mzuri sana kwamba kwenda kuzuia, kwa maana hiyo akipata goli la mapema inaweza kuwa advantage kwa Simba, lakini akitangulizwa inaweza ikawa ni mechi moja ngumu sana, lakini endapo ataenda kupata goli la mapema au magoli ya mapema, basi Simba anakuwa ameimaliza mechi. Lakini ikishindikana hapo, mechi inakuwa ngumu sana kwake, yani. Na sio kwake tu, hata kwa walimu wengi sana inakuwa ngumu sana kwa type ya mpira unaenda kucheza, alafu unakutana na opponent, kitu unaweza kufanya ye yupo mbele yako hatua tatu mbele zaidi.
Hali ya sintofahamu kwenye mchezo uliopita Simba akicheza nyumbani na CS Sfaxien, unadhani itakuwa na nafasi gani kuelekea kwenye kuathiri matokeo ya leo, iza kwa uhasi wake au uchanya wake?
Mchezo uliopita, cha kwanza kwa maana ya matokeo ya uwanjani sidhani kama yana kitu cha ziada ambacho yanaenda kuongeza au kupunguza kwenye mchezo. Cha kwanza. Cha pili ni kwamba
Ile sintofahamu hasa ya dakika za mwisho ya mchezo ambayo imetia vurugu.
Sintofahamu ile ilikuwa ni ya mchezo uliopita. Kama wakichukulia kwa maana Sfaxien wakichukulia ile hali wakaja nayo kwenye mchezo wa leo, maana huenda ikaja kuharibu zaidi. Lakini kama wakaja na mpango kazi mpya kwa maana ya kusahau yale yaliyotokea kwenye mchezo uliopita, wakaja na mbinu nyingine kukabili mchezo mwingine, huenda tukashuhudia mchezo mzuri zaidi na wa kuvutia na wenye ushindani. Lakini kitu pekee ambacho nadhani ni kuna namna fulani ambavyo wao wenyewe wanapaswa kujikomiti matokeo ya nje ya uwanja zaidi ambayo yalitokea Dar es Salaam, aidha ni kwa upande wa marefarees ambao walichezesha mchezo uliopita, kwa sababu yale hayawezi kuathiri mchezo wa leo. Wa leo hii unaanza kama ni mchezo mpya ambao yeyote ambaye atajiandaa vizuri ataikomiti uwanjani atapata matokeo, lakini wakichukulia yale matokeo ya uwanjani yaliyopita kama sehemu ya mchezo wa leo, maanake huenda tukashuhudia mchezo ambao utakosa ushindani na pili utakuwa na ulalamishi zaidi, na ukizidisha ulalamishi maanake kuna namna ambavyo concentration ya wachezaji inakuwa ni ya kiwango cha chini na mwisho wa siku mnaruhusu zaidi kufungwa. Na ukiangalia Simba mchezo wa leo, wao wanauangalia kama mchezo ambao unaamua hatima yao, kwa maana ukiangalia kundi lilivyo lipo tight sana, kwa maana kama leo watapata alama tatu, maana itapunguza pressure kuendea michezo miwili ambayo itakuwa inasalia mbele yao.